Sambamba na hili la muundo, malimbikizo ya stahili za walimu yameendelea kulipwa. Mwaka huu serikali ina madai ya shilingi bilioni 53 185 milioni 440 elfu 406 yanayowahusu walimu 70,668. Uhakiki umeshafanyika na tayari walimu 29,243 wamekushalipwa shilingi bilioni 23 233 milioni laki sita hamsini na nne elfu na ishirini na tano. Madai mengine 7,169 yenye thamani ya shilingi bilioni 9 285 laki mbili sitini na themanini na tatu elfu na mia sita yatalipwa ifikapo Agosti. Tutakuwa tumemalizana. Katika uhakiki uliofanywa madai ya walimu 30,807 yenye thamani ya shilingi bilioni 17 346 milioni 593 468 yamekutwa na dosari mbalimbali. Hivyo yamerejeshwa kwenye halmashauri na kwa wahusika warekebishe dosari hizo. Zikikamilika nao pia watalipwa. Fanyeni hima jambo hili tulimalize. Ndugu Rais wa TUCTA, tumekushapeleka bungeni mswada wa sheria wa kuanzisha tume ya utumishi wa walimu, Teachers Service Commission, ambao tayari umekushasoma mara ya kwanza na bunge lijalo utasoma mara ya pili na kumaliziwa. Aidha, tunakamilisha maandalizi ya kuwasilisha bungeni mswada wa kuanzisha bodi ya taaluma ya walimu, National Teachers Professional Board. Ma tumesema hapa tunahitaji tufanye mambo mawili. Tuwe na tume ya utumishi wa walimu ishughulikie masuala ya walimu, halafu tuwe nayo bodi ya taaluma ya walimu ishughulikie na walimu kitaaluma. Itawasajili, itawaendeleza, itafanya kila kinachohusu professional excellence ya walimu. Yote haya yanathibitisha dhamira na utashi wetu wa kushughulikia masuala ya walimu na wafanyakazi kwa ujumla. Shemeji zangu, baada ya kuyafanya hayo, nina hakika ninawaacha pazuri. Ndugu Rais na ndugu wafanyakazi, nimefurahishwa na uamuzi wenu walimu wa kufungua benki ya walimu. Nawapongeza sana, nitasema mengi siku ya kufungua. Ndugu Rais wa TUCTA na Rais wa chama cha walimu amenialika, nimemwambia nakubali, semeni mapema ili mimi mwenye mashughuli mengi hivi tuweze kukubaliana lini tunaweza tukafanya shughuli hiyo. Nawapongeza sana kwa hatua hii kubwa na ya maendeleo mliofikia. Sisi katika serikali tunaunga mkono juhudi za walimu na tunaahidi kutoa ushirikiano wa kuwawezesha lengo lenu hili liweze kutimia. Wafanyakazi, kwa upande wa kada za wauguzi, mtakumbuka kwamba tulirekebisha muundo wa kada ya wauguzi ambao ulianza kutumika tarehe 1 Julai mwaka 2010. Tumepokea malalamiko kwa mabadiliko hayo ya muundo yameathiri baadhi ya wauguzi, kwamba viwango vyao vya mishahara vimeshuka baada ya muundo huo kuanza kutumika. Hili ni kosa ambalo halikustahili kutokea. Nimeelekeza lirekebishwe mara moja. Nimeagiza wale wote ambao mishahara yao imeshushwa warejeshwe kwenye mishahara yao ya awali Na malimbikizo yao yalipwe.